Kaongea statement moja kwamba unapoendesha bodaboda ni laana. Nafikiri mlisikia, sijui kama mjasikia, kama mjasikia klipu zipo. Kaongea jana kwenye mkutano, kuendesha bodaboda ni nini? Ni laana. Hawa vijana wanakimbiza upepo. Unajua kuna mambo hayapaswi kuongelewa na mtu ambaye alishakuwa kiongozi na akalipwa mshahara na serikali hii. Wewe ukipata neema, Mungu amekupa uwezo, usidharau ambao hawana uwezo ukaona hawataki kufanikiwa kama wewe. Kuna kauli zinaumiza na kuna kauli haziko sawa. Umeenda Ulaya, umeishi miaka karibia miwili. Huko unakoishi sisi hatujui nani anayekufuga huko, hatujui nani anakulipa huko, hatujui unapewa vitu gani huko. Umekuja leo pap, umetua unasema bodaboda hii ni kazi ya laana, vijana wa bodaboda sijui nini na nini. Sio kauli nzuri. Kwenye bodaboda tuna baba zetu wanasomesha watoto, tuna kaka zetu wanatunza wake zao, tuna watu wanafanya maendeleo yao kwa kutumia bodaboda na hizi bajaji. Serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan inawathamini bodaboda na bajaji, na ndio maana anawatambua na akawarasimisha. Kwa hiyo mimi nikimwona dereva bajaji, nikimwona bodaboda, sitofautishi na nikimwona daktari, mhasibu na mwalimu, kwa sababu kila mmoja amejiajiri kwa nafasi yake.